Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title fupi isemayo wokovu usipokufurahisha basi hakuna lingine lolote litakalo kufurahisha. Narudia, wokovu usipokufurahisha, wokovu usipokuwa ni msingi mzuri wa maisha yako, wokovu usipokupa furaha, amani, raha, hakuna lingine lolote litakapokupa furaha, amani na raha. Najua duniani tunapambana, kuna wanaofanya kazi kwa bidii, kuna wanaojiingiza kwenye madawa ya kulevya, kuna wanaofanya vituko vingi duniani hapa. Lakini mimi najua yote hayo tunapambana, tunajaribu kutafuta kitu kinachoitwa amani. Yaani yote ambayo mwanadamu anayapambania leo ni amani ya kesho yangu itakuweje. Kwa hiyo hofu ya kesho ndo inakufanya ufanye yote unayoyafanya leo. Hofu ya kesho ndo inanifanya nifanye yote ambayo nayafanya leo. Na hata pia kwa tuliookoka tunapambana leo ili kesho tuende tupokee taji. Kwa hiyo tunafanya vitu leo tukiwa na matarajio ya kitu fulani kesho. Sasa leo ninaongea kwa habari ya maisha haya kwamba wokovu usipokutosha, awe ni mke, ziwe mali, iwe ni nchi unayoishi, ama popote unaposema kwamba nikifika Marekani, nikifika Canada, nikifika Australia ndo labda maisha yatakuwa rahisi. Mimi nakuhakikishia bila Mungu hakuna lolote ambalo laweza likawa salama na kukujenga kwenye moyo ama maisha yako. Tuko Marekani na tumewaona watu wengi Marekani huku wanalia, wengine mpaka wanafikia mahali kusema ni heri ningeenda Afrika. Unakuja kuangalia shida sio umekaa wapi, shida sio umeoa ama umeolewa, shida sio una mali ama maskini, shida ni umembeba nani ndani yako, shida una nini ndani yako. Narudia, wokovu. Sasa ninaposema wokovu na ndo Mungu mwenyewe, sababu wokovu unatokana na neno la Mungu na neno la Mungu ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu asipoutawala moyo, ndugu, hakuna lingine lolote ambalo litakalo kuridhisha. Nisome kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 4 hadi 7. Anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Alafu nisome na Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 14. Anasema, lakini mimi hasha, nisioni fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu nami kwa ulimwengu. Huyu ni Mtume Paulo. Anasubutu kuongea yeye kwa namna yuko na amani, yuko na furaha, yuko na uzima, lakini sio kwa sababu alikuwa na mke, sio kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ukiangalia kazi ya Paulo aliyofanya ni ya kushona hema, lakini pamoja na hayo alikuwa ni moja kati ya watu ambao mpaka leo akizungumziwa bado historia yake inatisha. Nataka niseme nini? Nataka niseme ya kwamba usione fahari katika mambo yoyote, na shida Kwa nini tunakutana na matatizo mbeleni na tunajuta sana, tunajikuta hatuna jinsi tena ya kurudi nyuma? Kwa sababu kuna watu ambao vijana tunafikiri nikiwa na mke, nikiwa na mume ndo nitakuwa na amani, nikiolewa ndo nitakuwa na amani, nikiwa na mtoto ndo nitakuwa na amani, sijui ni vitu kama hivyo, nikiwa na gari ndo nitakuwa na amani. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikasaidia amani yako iendelee kuwa zaidi na zaidi, lakini vyenyewe sio amani 100%. Ndio maana hata kama ukioa, bado huyo mke, bado huyo mume, bado hizo mali zinakupeleka kutenda vibaya, kuishi vibaya. Paulo amesema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini katika kila jambo, kwa kusali na kuomba, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani itawajazi, amani yake itawajazi mioyoni mwenu. Nataka niongee, wokovu usipokuwa sosi ya amani yako, amani nyingine yoyote inayokuja nje ya wokovu, idha ni amani ya uongo ama ni amani ya kweli, lakini sio ya umilele ndani yako. Wokovu ndio kitu ambacho kinakubeba milele. Kristo akikaa ndani yako ndo ambaye atakupea amani ya milele. Anasema kwamba amani ni wapayo, sio kama ulimwengu wapavyo, sio kama mke akupavyo, sio kama mume. Kuna watu wengine wanasema mimi kuniita tu baby. Hizo ni lugha za malaya. Baby, lugha za malaya. Nimekumisi lugha za malaya. Lakini mimi nataka nikwambie hakuna amani yoyote kwa kuitwa baby. Tumewaona mabinti wengi, tumewaona wanaume wengi, tumewaona wababa wengi, wamama wengi. Hatudharauliki kwa sababu tumekosa watoto ama kwa sababu tumekosa waume ama wake ama mali. Tunadharaulika kwa sababu hatujaushika wokovu sawa sawa. Mimi sijaoa, lakini nakuhakikishia uwe na mke wako na watoto watano waunganishe. Tembea na mimi. Utakuta watu wana muda mwingi wa kuniangalia na kutaka kujifunza kwangu hata kuliko wewe. Nataka niongee nini? Kinachokuheshimisha sio hizo takataka ambazo tunazozitafuta leo. Hey, niende Marekani. Tuko Marekani nakwambia. Kuna watu wanahangaika na kulia hapa hapa Marekani. Shika wokovu. Wokovu ndio utaenda na wewe popote. Amani inayotokana na Mungu ndio itaenda na wewe popote. Mahali pengine popote nje na hapo kuna maumivu, kuna mateso, kuna vilio, kuna tabu, na ndiyo source ya magonjwa. Kwa sababu ukitegemea mume ndo atakupa amani, ukipata mtoto ndo utakuwa na amani. Ukikosa huyo mtoto, ukikosa huyo mume, ama huyo mume ukimpata akiwa anakusumbua, mlevi, mzinzi, ana tabia nyingi chafu, lazima ndani yako utaanza kuumia, na ndo chanzo cha wanandoa wengi kuingia kwenye ndoa wako salama, lakini kutoka na magonjwa. Ni kwa sababu hawakukuta walichokitarajia. Kwa hiyo wokovu uwe ni chanzo cha amani yako. Mume aje aongeze amani, na hata kama asipoleta amani, wewe bado utabaki na wokovu wako. Zaburi ya 119 na 164, 65 anasema wana amani sana waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Tafuta amani katika Kristo Yesu. Tafuta amani, tafuta utoshelevu wa moyo katika Yesu Kristo. Usikimbilie kwenye makanisa kwa mitume. Najua mnakwenda kwa mitume na manabii kuombewa. Mnachokitafuta ni amani. Hizo mali mnazitafuta kwa sababu ya amani. Ila mimi nakwambia mfumo wa maisha, ibada, maombi na kutafuta utakatifu. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo mali zinakuja ni kuzidishiwa tu. Mengine yote takataka, mchumba nini au mnaokwenda kuombewa ni kuzidishiwa tu. Ukikaa kwenye njia za Mungu, mchumba atajipanga. Mimi tayari nimechumbia, lakini sikuombeaga mchumba. Siwezi nikaombea mchumba mimi. Alijipanga, lakini mimi sikuombea mchumba, wala sikuwa na vingi vya kuongea. Kwa hiyo nataka niongee nini? Utangulie kwanza na wokovu, utangulie kwanza na amani inayotokana na wokovu. Hayo mengine yote yatajipanga yenyewe. Utakie neema nyingi ya Kristo. Tafuta amani ambayo chanzo chake kitakuwa ni wokovu. Amani yoyote ambayo chanzo ni mume, chanzo ni mke, chanzo ni mali, itakuumiza mbeleni. Tafuta amani ambayo chanzo utakuwa ni wokovu. Chanzo ni Kristo kutawala ndani ya mioyo. Kristo akitawala itokeze amani. Ila narudia tena, amani yoyote itakayosababishwa na mume, mke, mchumba, mali, nchi uliopo, mimi nakwambia itakuumiza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani.
Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.